Saidi. Na sasa tuelekee huko mkoani Arusha ambako mganga mkuu wa mkoa huo Frida Mokiti amesema tatizo la uhaba wa vituo vya afya katika maeneo ya pembezoni mwa miji umekuwa ukichangia vifo vya mama wajawazito na watoto kutokana na kutembea umbali mrefu kutafuta huduma hiyo. Akizungumza katika kikao cha kujadili hali ya afya mkoa wa Arusha, Mokiti amesema juhudi zinahitajika ili kuhakikisha kuwa huduma za afya kwa mama na mtoto zinapatikana kwa urahisi ili kupunguza tatizo hilo. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi kutoka Arusha.
Baadhi ya watumishi wa serikali wakiwa katika kikao cha kujadili hali ya afya katika mkoa wa Arusha, huku changamoto mbalimbali zikiibuliwa na kupatiwa ufumbuzi na watendaji. Mganga mkuu wa mkoa wa Arusha Frida Mokiti amesema kumekuwa na tatizo la uhaba wa vituo vya afya, jambo ambalo huwalazimu akina mama kutembea umbali mrefu kufuata huduma na wengine huishia kwa wakunga wa jadi.
Lakini pia kuna ucheleweshaji kwenye jamii. Watu wanakaa sana kwa wakunga wa jadi wale kwa muda mrefu, wakija hospitali unakuta mtoto keshakufa au yeye mwenyewe anafia njiani au akifika hata muda wa kumsaidia pia hauna. Na pia kumekuwa na ucheleweshaji kutoka kwenye kituo kwenda kwenye kituo kingine. Kuna swala la nani la vyumba vya upasuaji. Ukiangalia vituo vya afya tumesema ni 46%. Hata hivi tulivyonavyo vichache. Na pia sio kila halmashauri ina sehemu ya kutunzia watoto njiti.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo ametoa miezi 6 kwa kila halmashauri na wilaya kuhakikisha wanapima maeneo yote ya serikali ikiwa ni pamoja na vituo vya afya na zahanati.
Maeneo yote ya serikali yanatakiwa yapimwe. Kwa hiyo kwa hili tunatoa miezi 6, kila halmashauri, kila wilaya wao wamepima maeneo yao ya vituo vya afya na zahanati, pamoja na maelekezo yale ya jumla ya serikali ambayo vituo vyote au maeneo au ofisi zote za serikali ziwe zimepimwa.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Longido Daniel Chongolo amesema wilaya ina mahitaji makubwa ya watumishi wa afya, jambo ambalo linatakiwa kufanyiwa kazi ili kuboresha huduma ya afya.
Uhalisia, sisi tuna tatizo kubwa sana. Kwa mfano wilayani kwetu sisi tunahitaji watumishi wa afya 551, tulionao ni 182, na 70% ya hao ni wale maattendant wale. Sasa ukiangalia namna hiyo unaanza kufikiria, tunaangalia mikakati ya kwenda mbele, lakini hapa tulipo hapa, je, tunajikwamuaje ili angalau tuende tukatekeleze hayo mambo mengine kwa ufanisi? Kwa hiyo nafikiri hilo angalau reflect kesho kwenye budget.
Mkazi mmoja wa Arusha Hussein Igunge amesema kumekuwa na huduma hafifu kwa watu wanaotumia kadi za bima ya afya, hivyo ni vyema tatizo hilo likatatuliwa.
Wengi walilalamika hivyo kwamba kweli tunaenda na zile kadi kule, lakini namna ya kupokewa si kwa sawa sawa sana, na ile huduma inaonekana yani mtu akienda na ile kama vile hathaminiki. Sasa hilo tu labda niliomba, kwa sababu nimeamua kuweka mpaka kikao cha namna hii, sijui ni wapi ndio kunakuwa na shida kwa madaktari.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.